Karibu wateja zangu, hii ndiyo gesti yangu.
Leo ndo nimeamini kuwa wewe ni mwanaume mpumbavu, kwa sababu moyo wenye mapenzi hauwezi kupenda mara mbili. Nimekutega na ukategeka. Laiti kama ungekuwa unanipenda kweli, usingekubali kumuoa Mwafoo. Asante na kutakia maisha mema, ukaishi kwa amani, maana nahisi hiyo ndiyo furaha yako. Na mimi niache nikaishi maisha yangu mengine mapya. Wakati wowote, muda wowote, ukijisikia kunitumia talaka, hata kwa njia ya message, nitumie, nitaipokea. Nashukuru sana.
Shisha. Ninapenda shisha. Shisha.
Mbona wanangu?
Ha?
Dogo.
Eh?
Niambie.
Ah, safi mzee.
Ile ile.
Ah, ile ile mzee.
Poa kabisa.
Eh. Hao marafiki zako?
Washikaji zangu bwana.
Eh?
Jambo.
Yangu mimi bwana.
Safi.
Eh.
Wewe bwana,
Habari kijana.
Safi mzee.
kuanzia hapo
Kwema eh?
Eh.
mpaka pale. Hapa kote hapa.
Eh, yani ni uwaelekeze vizuri bwana na huku dukani hatuhusiki. Yaani ni kuanzia hapa mpaka hivi.
Yeah.
Eh, kote ni eneo letu.
Labda niongee kitu kimoja mheshimiwa, kwa sababu sasa hivi dunia imebadilika.
Eh.
Ndio.
Eh.
Wagosi sisi tumezoea kazi yao ni kugema minazi. Lakini leo inamuona kwenye chips wewe. Ngoja tu.
Eh, moja. Huyu jamaa nimempenda.
Mnacha.
Moja.
Asante.
Ana mambo sana.
Mgosi.
Ana mambo sana.
Kwa hiyo
Tulia basi, tulia.
Ana mambo sana.
Unasikia? Ni kuanzia hapo mpaka nani ile pale.
Mzoee kidogo.
Huyu nimempenda huyu.
Yaani hapa na
Wewe jina lako unaitwa nani wewe mzee?
mimi naitwa Bosha.
Bosha. Haya bwana.
Na we
Na hizi ndo sare zenu hizo.
kama sare za ngoma tu.
Halo. Eh.
Sasa
Eh.
sio. Nakusikia.
na wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Chandimu mzee.
Chandimu.
Chandimu bin Darwesh Tarabush, mbele kuna kifaru.
Ah, wewe una udugu na mchuzi eh?
Ah ah.
Ukikosekana wewe hamna kitu.
Eh, haya kweli. Eh, huyu jamaa anakuwa rafiki yangu.
Dogo kachangamka kweli.
Eh, huyu jamaa anacheka kama anafungua mlango wa hoteli.
Sana sana. Ni washikaji zangu hapa.
Muda wote tu anatabasamu.
Umesikia dogo?
Eh.
Hao ni washikaji zangu.
Yaani hawa wamekutana.
Kuja
Wamekutana, wanajuana.
wamekopi.
Yaani hapa kama pipa na mfuniko.
So of course utawafahamu sana hapo baadaye mbele kuja kuwaonyesha sehemu yangu ya kazi.
Eh.
Bwana ndio hapa.
Sasa mheshimiwa, tuongee kidogo pembeni.
Tuongee kidogo pembeni. Tuongee nje kidogo, lakini ndio haya.
Mabenchi yote ni hapa ni sehemu.
Yote mali yetu hapa.
Mbona mabenchi mmeweka kama mpo ubanda kilabuni?
Kwa hiyo
Mabenchi hayana mwelekeo. Kama mlima wa Itigi.
Ah, jamaa anajua kucheka yule. Ndio. Jamaa anatabasamu muda wote mzee.
Haya, wazee wa pundamilia. Naona kama mmepaona sasa pale. Sasa sikilizeni wanangu. Mimi ninachotaka ni milioni 1 tu ili nipaboreshe hapa.
Milioni?
Ndio.
Mbona pagumu hapo kwenye milioni?
Yaani pagumu vipi yani?
Kwa sababu ukiangalia mtaji wenyewe uliokuwa nao pale, hauwezi kaenda sehemu yoyote ukaomba mkopo ukapewa milioni 1 ndugu yangu.
Mjomba. Kiukweli ujumbe ambao nimeukuta nyumbani umenisikitisha kidogo, kwa sababu sikutegemea. Yaani sikutegemea kama Mariam angefanya maamuzi hayo. Lakini ameondoka, binafsi nimejisikia vibaya sana. Lakini nikaona ni vyema zaidi kwa sababu wewe ndo mshauri wangu wa pekee. Mbona unaweza ukanishauri nikajua ni kipi nikifanye, ni kipi nikiache.
Mjomba, kwanza mimi inabidi nikupe pole kwa hili lilokukuta. Na pili mjomba, kumbuka maji yakishamwagika hayana uzoleo. Ndio lishakukuta. Kwa bahati nzuri umeshamuoa Mwanne. Fanya mazoea ya kuwa karibu na Mwanne. Utasahau tu hili.
lililotokea.
Hilo ni sawa. Hilo ni sawa mjomba. Yaani kwa kitu ambacho nakizungumza uko sahihi sana. Lakini mimi pia nilikuwa nishaanza kumpenda Mwanne, lakini hiyo sio sababu pia kumsahau Mariam. Kwa sababu Mariam ni mwanamke fulani ambaye alikuwa ni mvumilivu, afu alikuwa ananishauri vitu vingi sana. Yaani hata kama nikisema sawa nimzoee sana Mwanne, lakini itanichukua muda mjomba.
Ni kweli, lakini kumbuka Kamugisha, hizi ndiyo changamoto katika maisha. Kuna changamoto za kimapenzi na kuna changamoto za kimatafutaji. Sasa hii ni changamoto ya kimapenzi. Piga moyo konde, jizoeshe kuwa na Mwanne, mweke Mwanne karibu, utasahau kila kitu.
Basi sawa mjomba, mimi nimekuelewa, asante kwa ushauri wako. Ngoja kwanza nimfuate Mwanne.
Hamna shida, atazoea.
Sasa si masuala ya mikopo haya mambo sikusaidiana ndugu zangu. Sikize nikwambie, mimi kama nachukua milioni kwenye kampuni yenu pale, basi nyie nawapeni 200,000.
Hapana.
Tunakula wote.
Sikiliza, sikiliza, labda tukuambie kitu kimoja. Sisi unajua tumekula kiapo. Sawa, yani sisi kama jeshi la polisi tumekula kiapo kwenye mikopo yetu. Lakini kitu ambacho ni pale tulivyopiga tathmini kama alivyosema Mheshimiwa Toru.
Taratibu basi, msitaki kidogo asikie.
Kama alivyosema Toru, si ndio? Kutokana na mazingira pale, umeona? Labda tukukabidhi tu, mimi naona labda kama laki tu kwa sababu pale ni kabati tu, vichipsi pale nimevikuta vitatu vile pale. Maskini ya Mungu na wateja hamna. Kuna pilipili pale, kuna tomato, kuna na chumvi pale.
Sikia.
Sasa wewe unataka yote, acha tamaa bwana.
Sasa sio tamaa hiyo laki mimi nafanya biashara gani? Laki hiyo biashara gani nafanya? Mimi nafanya biashara gani hiyo laki?
Unasikia? Sikiliza bana. Ujue hata hiyo laki ni kama tunakusaidia tu, kwa sababu hata labda wakubwa zetu wangekuja wenyewe kusurvive hapo, kuona hapo,
Wasingekubali.
Mimi hapa nasemaje, mkinipa hiyo hela mimi napaboresha hapa, mbona wateja wapo?
wasingekubali.
Ni hamuoni pikipiki zinapita mara kwa mara hapa, wateja wapo hapa, ndio center.
Tu, yani tusaidiane tu.
Sasa sikia. Nachotaka mimi basi, kama mmeshindwa laki, mimi nitafuta hata 500. 500,000. 500,000 mimi mwenyewe mnakula laki. Mimi nne acheni, mimi nitafanya marejesho nitalipa mimi, nyie haiwaguse hata kidogo.
Setu.
Hiyo haina kunong'ona, mbona biashara za kawaida tu bana hivi.
Sasa sikiliza, tumetoka kidogo kikao, sawa?
Mbona zina unafanyaje hivyo?
Confidential. Sasa babangu, hilo sawa. Hiyo laki setu. Sisi tutakuachia ngapi? 5.
Nne.
4.
Yeah, of course.
Si umeelewa? Uongo.
Na huo mkopo mimi nautaka leo kwa sababu ni yangu hapa, mimi nikwenda Tunduma kufuata viazi. Nataka kupaboresha pia, nipapige rangi hapa, niweke viti nini, kuna katurubai fulani hivi. Yaani kawe sehemu ambayo amazing fulani hivi.
Amazing. Sawa sawa.
Yeah, sawa.
Safi, safi.
Okay, sawa sikia. Mimi nakuja. Acha nizuge na udogo hapa, alafu baadaye mimi nakuja ofisini, si ndio?
Sawa, na nilichowaambia pale mzingatie. Fanyeni sehemu iwe nzuri, hata wasanii wanakuja wanatulia. Mfano kama mabenchi yenu, mabenchi yamepinda yako hivi, unaweza ukasema nani nini, unaweza ukasema mlima wa Itigi.
Bana basi.
Boresheni bwana.
Si ndio lazima tunahangaika hangaika kuna mikopo bwana.
Sasa unaweza ukaja kule, mkurugenzi yupo ujue.
Ah, ina noma.
Sawa, tunakupiga saini.
Nakuja Mwenyezi Mungu. Wazee wa pundamilia SACCOS. Sasa mnatisha sana.
Ana mwanya yake.
Kajaliwa sana kipaji.
Heshima, umesikia?
Huyu mwaya huyu. Huyu mwaya huyu.
Umesikia heshima? Bwana huyu, sita Bukoba moja huyu.
Nimemuona tu. Nimemuona tu.
Wakina Mugi.
Wewe machachari wewe. Wewe msalamu wewe. Wewe msalamu wewe.
Ni kweli.
Wewe napatie.
Imisi daba ikilo daba.
Iya.
Bwana usikate.
Bwana mwanangu. Ah.
Bwana, simu.
Eh.
Ndio hivyo nicheki kwa foni.
Mwanne, mbona unalia?
Kamugisha, toka. Sitaki kukuona Kamugisha, toka.
Sasa Mwanne, hebu acha masiara bana. Sasa vitu gani hivyo ambavyo unavizungumza afu unalia?
Nimekwambia toka Kamugisha, sitaki kukuona.
Yaani mimi hakuna kitu ambacho sikipendi kama utani.
Asa utani mpaka wa kufikia hatua kwamba unalia. Shida ni nini?
Nimekwambia toka, sitaki kukuona.
Sasa mwanne nitatoka.
Ondoka.
Natoka naenda wapi mwanne?
Kamugisha, nafikiri umetoka nyumbani kwako. Umeona kilichotokea. Sasa basi, Mariamu amekuja hapa na ameniambia kila kitu.
Karibu wateja zangu, hii ndiyo gesti yangu. Jisikie nyumbani, sogope karibu mpaka vyumbani. Indo gesti yangu, gesti yangu, indo gesti yangu,